Fresh mwanangu, njoo bwana mara moja ndugu yangu. Njoo mara moja hapo. Da. Stress tu yani. Da.
Ah, oh, inakuwaje?
Namakaa.
Kama kawaida. Ah.
Ile mwanangu.
Na hapa ndo nini mwenye funguo hajaamka au rafiki yako naye mgongea.
Ah, haina noma, hata hapa tunamaliza tu.
Ah?
Hata hapa tunamaliza tu.
Ah, wewe unajua kuna watu wakiamua kulala hivi kama pono. Serious nakwambia.
Usingizi hasara sasa wewe unamwambia usingizi hasara.
Ah, yaani unajua kuna watu wengine hivi ukiwa una nani unawaelekeza vitu unakuwa sio waelewa. Niambie kaka.
Da. Yaani hapa ndugu yangu.
Eh.
Sasa nitoe machozi hivi.
Kwa nini?
Ah, wewe acha tu.
Nini shida?
Ah. Ila ndo hayaji sasa machozi yenyewe. Yaani unajua kila nikiyatoa hivi hayaji tatizo.
Eh.
Yaani unajua ingekuja hivi wewe ungejua shida ya Mungu.
Shida nini?
Lakini hayaji. Hapa bwana nanga.
Eh.
Ah, yaani hayaji kabisa. Yaani kila nikiyavuta hivi hayaji tatizo lake.
Sema umepoteza hela, mmeachana na mama mtu au imekuwaje? Oya, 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 oya. Joka.
Eh?
Vipi?
Hayaji tatizo. Hapa bwana nanga sikia nikwambie.
Eh.
Ndio hapa nimefiwa mwanangu.
Eh bwana, na nani?
Ah, acha tu nimepigiwa simu asubuhi mapema.
Eh.
Ndio bwana huku nani yako amefiwa huku nani kuna mjomba hivi mwanae sijui nini amefariki.
Eh.
Kwa sasa hapa ndugu yangu mimi hapa nilikuwa naomba msaada mmoja.
Eh. Mm.
Ukaniagie kazini, nina dharura, nasafiri. Yaani msiba yenyewe upo mkoani. Yaani nakwambia huku hayatoki tu.
Sasa ungempigia HR, ungempigia HR umwambie.
Echiala?
Eh.
Ah! Yule Echiala mkorofi na mimi hatatu hivi ndugu yangu.
Sasa swala la msiba.
Swala msiba ndio, lakini mimi na yule hatu hivi.
Sawa, mimi nikiulizwa amefiwa na nani ndo najibu vipi?
Hapo unaambia hata mtoto wa mjomba wake.
Mm.
E, yani hapo swala kubwa. Yaani unajua nanga lingetoka huko.
Sasa kusema mtoto wa mjomba wake tu hivi hivi kawaida hainogi.
Eh?
Yaani unajua bwana, unapotoa taarifa ya msiba hii inatakiwa utoe taarifa yenye uzito.
Eh. Hadi na simanzi.
Sijui unanielewa? Yaani labda niseme hivi, bwana amefiwa na mtoto wa mjomba wake, mjomba ambaye amemlea na kumsomesha, unajua hiyo inakuwa nzito. Hamna, pole sasa mwanangu, pole. Yaani msiba bwana, msiba ibada. Msiba ibada.
Ya
Msiba inatokea ili tukumbuke kwamba sisi tunatembea tu, kuna leo na kesho.
kabisa. Kabisa.
Unajua vitu kama hivyo vipo bwana.
Yaani mimi ndugu yangu bado nitashukuru sana kama ukiongea na HR yule.
Eh.
HR akakuelewa fresh, yani fresh ile fresh.
Sasa mimi leo ni kwa off.
Leo ulikuwa off?
Leo mimi kwa off, leo siingii. Kwa hiyo ina maana mimi hapa nitakachokifanya mimi nitampigia nani? Yule dada wa reception pale.
Ah.
Nitampigia dada wa reception, nitamuelekeza. Kwa hiyo ina maana ataandika nini, jina lako litaingia pale kwa supervisor. Mimi asubuhi nikifika naingia ofisini kwa HR na kumpa maelekezo.
Mm. Ah?
Akileta maneno mengi nitamwambia sasa jina liko kwa supervisor.
Ah, kweli ndugu yangu.
Eh.
Ujue ndugu yangu mimi hamna mtu anayemtegemea katika maisha yangu kama wewe.
Ah, yani umesikia maisha ya kusaidiana ndugu yangu, maisha ya kusaidiana haya.
Yaani wewe rafiki yangu sana bwana.
Leo kwako, kesho kwangu, nafikiri inakuwaje?
Yaani kiukweli kabisa mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Mm. Au sijali mwanangu.
Yaani nakushukuru sana kwa sababu hata huu msiba yenyewe upo mkoani.
Ndio. Ndio.
Eh, upo mkoani kabisa huko.
Mm.
Eh. Ah, kumbe bodaboda anapita hadi huko.
Mm.
Quality yako kubwa ziba sasa atakuja kuharibu nyumba hii. Hapa naziba kiuchoyo. Kana zao kana msiba.
Ah, hamna, acha tu, acha. Unajua bwana, hivi vitu hivi ndio maana tumeambiwa kusahau. Pole, pole, pole sana.
Ah, naumia sana lake ujue.
Pole mwanangu. Pole sana.
Yaani kiukweli kabisa.
Mm.
Ah, yule mwanamke anajua kukatika bwana. Mtandaoni. Oa mweupe. Anajua kukatika huyo. Ah. He, hadi hapa wenyewe ndo kanitumia message inbox. Eh, mambo, nikamwambia poa, mzima mzima. Nikamwambia mimi nataka nikuone. Nikamwambia bwana mimi nipo mkoani.
Kwa sijakuelewa ujue.
Ah, nikamwambia upo mkoani basi sawa mimi subiri.
Wewe, sikuelewi bwana. Mbona unaongea vitu vingi vingi sikuelewi.
Nakwambiaje?
Uh-huh.
Kuna demu huyo TikTok. Huwa demu anakatika huyo. Ana eh?
Msiba, msiba.
Msiba upi? Msiba nani?
Nani kafiwa?
Wewe umetoka kusema nini hapo?
Nisikilize mimi Nanga, mimi sijafiwa. Umeona bwana? Hapa kuna demu sawa katokea. Nimechat naye vizuri tu hadi WhatsApp nini, ananiambia ukipata time njoo. Na hiyo time ulioipata usiipoteze. Kwa hiyo yani last chance ya leo sitaki kuipoteza kabisa. Ehe, kwa hiyo yani leo nataka nichukue tena, naenda na treni ya umeme. Nataka niende chap. Nikishaingia tu, yani sitaki kumpoteza kwa sio nikuonyeshe. Simu yangu nimesahau nyumbani. Sasa ndio maana nikawaambiaje ndugu yangu, hapo nipate likizo. Yaani kama unaweza kuongea na HR nikapata likizo siku mbili au tatu, utakuwa umewini sana. Kwa ndo hivyo hapo Nanga. Oa, demu ni mkali. Demu ni mkali. Yaani kwa jinsi nilivyomuona, haki ya Mungu mimi leo naenda
Mkoa gani wewe? Mkoa gani?
Meru. Yuko Meru, uko Meru, ndo wana nani? Meru treni inafika hii ya umeme inafika hii. Nataka niende chap, nirudi chap kwa sababu sitaki kumpoteza. Hivi Nanga nikikwambia huyo mtoto ni mkali ya. Halo. Halo, ni pisi imenyoka nyeupe afu inatatua hapa. Inatatua hapa. Kaibandika. Nimelegea, kanilegeza sana. Kanilegeza sana. Sasa kwa mimi mwanangu hapo wewe. Ukiongea naye hapa nikipata hata likizo ya wiki. Yaani kiukweli kabisa Nanga, kiukweli kabisa. Nikipata likizo ya wiki kwa ule mwanamke, atanisoma. Yaani ataisoma namba, atasikia milio. Ndio hivyo mwanangu. Wewe hapa angalia sasa kama unampigia sasa hivi HR kwa sababu hata leo yenyewe si mimi siendi kazini. Wewe si ndo naenda. Wewe niombee hiyo likizo. Afu zawadi sasa nitakazorudi nazo kutoka Meru, mimi lazima nikuletee pacha yangu. Mwanangu sana. Hapo anasemaje?
Niseme kusema.
Hiyo likizo hapo wewe umesema unaongea na HR hapo, HR hapo.
Kafanya?
Sikusumia hapa nimefiwa.
Wewe umefiwa na nani?
Jamani. Nanga, tunaongea hapa tupo hapa mimi mpaka nalia unisikii.
Ah, sijakusikia ndo nakusikiliza. Umefiwa na nani?
Mimi nimefiwa mjomba wewe. Sawa, wewe mjomba wewe mwanae ndo amefariki. Sasa hapa nikipata hiyo likizo ambayo wewe utakapoambia kazini.
Wanazika lini?
Swala kuzika si ndo kama wiki mbili hivi ambayo wewe ukiongea naye ukisema bwana ndugu yangu anaenda kuzika.
Mimi niongee na nani?
HR
Kwa nini niongee na mimi?
eh?
Kwa nini mimi niongee naye?
Yaani ndugu yangu
Wewe mpigie simu. Sawa, wewe mpigie simu ongea naye.
HR mimi yule anielewi, sio mshikaji wangu.
Basi na mimi sio mshikaji wangu, mimi bosi wangu tu yule.
Wewe hujui, yaani hujui, umeona sikia.
Ongea naye. Mimi sijui na sitaki kujua. Ongea naye.
Yaani tatizo la Keito.
Sijui na sitaki kujua, ongea naye.
Tatizo la Keito. Nanga, nisikilize basi mwanangu.
Ah, nakusikiliza niambie.
Yaani tatizo la Keito kwangu mimi hawezagi kunielewa miaka yote.
Na huwezi kuelewa. Hata mimi nimekaa na wewe sikuelewi.